Tembelea kikundi hiki cha Tumaini Micheweni, kikundi cha vijana watupu ambacho kina jumla ya wanachama 15, wanaume watatu, wanawake 12, akina mama tunaweza. Lakini shughuli zao kubwa ni kuzalisha sabuni na vitu vingine ambavyo vina vitu vya manukato. Kwa kweli kikundi hichi tunamshukuru sana Mama Mariam Mwinyi. Mwanzo wa kikundi hichi Mama Mariam alifika na kuwakabidhi mashine ile ya kusagia mwani, lakini boti pamoja na mashine yake na mashine kwa ajili ya kuchanganyia sabuni, jambo ambalo limewapelekea wanakikundi hawa kuweza kukua, na mwisho wa siku na wao wapenda maendeleo wengine wakajitokeza, wenzetu wa IUCN na wao wamewapatia mashine kubwa ya uzalishaji wa sabuni. Vijana hawa wanaendelea na harakati zao za kujitafutia riziki siku hadi siku ili waweze kujikwamua katika maisha yao. Niendelee kumpongeza sana rais wetu mpenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuwawezesha vijana, lakini niwaombe vijana na wao wajitoe pale ambapo wanashikwa mkono, basi na wao waweze kushikika. Tumeona vijana hawa namna gani wanavyojishughulisha katika uzalishaji wa sabuni na vitu vingine vya manukato. Lakini pia niwaombe, kwa sababu sabuni inayozalishwa hapa ni sawa na sabuni ambazo inazalishwa maeneo mengine. Kwa hiyo niendelee kuwaomba kwamba tuzitumie hizi sabuni zetu kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kufua pamoja na kuogea na kuoshea vyombo, jambo ambalo tunapowanunulia vijana hawa tutaweza kuwapatia soko la uhakika ili changamoto ya kuweza kujikwamua katika harakati zao za kujitafutia riziki siku hadi siku zitaweza kuondoa. Niwaombe sana wananchi na wale wote ambao wana maduka wanaouza sabuni hizi za michi, kwa sababu hizi sabuni zina mara nyingi hapa Micheweni zinaingia kutoka Kenya, lakini leo wenzetu vijana wetu wanazalisha sabuni hizi Micheweni. Kwa hiyo ya nini kupata gharama ya kwenda mbali na karibu upo? Kwa hiyo niwaombe waje wanunue sabuni hizi kupitia kwa kikundi hichi cha Tumaini Micheweni.
Naitwa Zuhura Kombo Juma, ni katibu wa kikundi cha Tumaini Micheweni. Kikundi chetu ni kikundi ambacho kina wanachama 15 ambao wanawake ni 12 na wanaume ni 3. Kikundi chetu kilianzishwa mwaka 2021 kikiwa na wanachama wote wanawake, lakini sasa kutokana na kuwa hatuwezi kufanya kazi pasipo na mwanamume tukaongeza na wanaume kidogo. Kikundi chetu kinajishughulisha zaidi na ukulima wa mwani pamoja na uchakataji. Tunatengeneza sabuni ambazo zinatokana na mwani, mafuta ya mgando, haliudi, tunatengeneza upo na mwani wa unga, kuna karafuu ambayo imechanganishwa na mwani na vitu vingine vingi. Kikundi chetu kimejikita zaidi katika masuala ya kujiwezesha na kuwa wajasiriamali ambao tunajulikana katika wilaya hii ya Micheweni. Tunaomba wanajamii, tunaomba watu wote, tunaomba mtusapoti katika shughuli zetu hizi ambazo tunafanya, muje kwa wingi kwa ajili ya kununua bidhaa zetu za sabuni, mafuta na mengineyo ambavyo vina ubora wa hali ya juu na standard ambazo zinatakiwa na hazina madhara kwa binadamu. Mashine yetu kwa siku moja tuna uwezo wa kuzalisha hata michi 1000 kwa siku. Soko letu ni hafifu, ni dogo, bado watu hawajaamka kwenye kutuamini bidhaa zetu, lakini bidhaa zetu ni nzuri na zenye ubora. Na pia changamoto nyingine kubwa, upatikanaji wa malighafi. Malighafi ni hafifu kwetu. Utaitafuta malighafi, pengine utafute caustic, utahangaika Micheweni hupati. Ukienda Wete utaipata kwa bei ya juu, ukienda Chake utapata bei ya juu zaidi. Lakini sasa tukiwa na mtaji wa kutosha, tukapata fedha ambazo zitakidhi katika kupata mahitaji au kupata mali ghafi ambazo tutatengenezea hivi vifaa vyetu, itakuwa ni vizuri zaidi, ambavyo havipatikani Micheweni mpaka tusafirishe kutoka Dar es Salaam.
Na mtu Mtumwa Abdalla Hamadi ni mwenyekiti wa kikundi cha Tumaini Micheweni. Mwanzo tulikuwa tunatosheka na kulima tu mwani, lakini baada ya kuibuka miradi mbalimbali Saizi mwani una kipato kikubwa ambapo kwa hulimwa na pia husarifiwa. Kwa hiyo naita vijana wenzangu tusitosheke mwani kuulima, fursa zipo. Mwani ukiulima unaweza ukazalisha bidhaa mbalimbali zikiwemo sabuni, mafuta, skrabu, unga mwenyewe na kadhalika. Vijana tusiseme fursa hazipo, fursa zipo. Ni kujiendesha tu wewe mwenyewe na kujitahidi wewe mwenyewe na kutafuta ambao kwa washakutangulia, kutafuta channel, kutafuta njia wapi wameanzia, na wewe ukaweza ukafikia malengo ulioyategemea.